I really need to ask you something, Said Said.
Yes.
Niliona Lilian Masha akiongea a spiritual world.
Lilian Mwasha.
Mimi ninasali sana kila siku saa 8 9 usiku lazima nisali.
Yes, hata leo mamangu pia nimewasiliana naye. Nimeona comment yake.
So mi usiku nasali sana. Kwa hiyo alivyoongelea spiritual world nilielewa kwamba what really happened is you are shining. So the minute that you're shining, ndio hiyo nilikuwa nazungumzia nyota. Nyota sio kila mtu anayo.
Yes, sure.
Unajua kuna watu wanalipa watu wa kupostiwa. Kuna watu by nature people just talk about you, mambo mazuri, mabaya wote, lakini ili mradi they talk about you. Hiyo ni nyota. So alimention kwamba huko wewe unapigwa vita spiritual world kwa sababu you are shining. Kwa hiyo kwa nafasi ile iliyopanda wewe kupanda, walijitahidi pia, wanajitahidi kukushusha. Mimi sishangai hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni tabia ambayo Watanzania wengi wanayo. Yaani wanapenda kushusha wenzao. Yaani hata ukiangalia ukiwa unafanikiwa na jambo, yani the minute watu wanakuombea ufanikiwe, but the minute unafanikiwa, watu hao hao walikuwa wanakuomba ufanikiwe wanapambana kutaka kukushusha. So mi nilimuelewa sana, lakini pia ndo entertainment industry tulionayo, watu kupigana vitu nini kawaida tu, mwingine kutaka kupambana kumshusha mwingine kawaida tu, lakini wewe kuperform mbele ya rais, you need to be like very happy and proud for that.
Yes, sure. Yeah.
Unajua ni kitu ambacho sio kila mtu anapata nafasi, ni bahati.
Ni bahati.
Kwa next time ukipata tena nafasi hiyo, kumbuka this is Africa, this is Tanzania, uwe tu na mipaka.
Sasa mimi sijakataa, nimewaelewa Tanzania. Mimi nataka mpaka sasa hivi Watanzania sijajua kosa lilikuwa, mimi nataka kujua kosa.
Kwa sababu vitu ni vigeni, I think, ngoja nikusaidie.
Kwa
I think vitu ni vigeni. Unajua kama ulivyosema,
sababu kuna mtu amenishauri kuomba msamaha.
mimi mwenyewe nilisema
Nikasema kuomba msamaha sio shida, ila kosa ni lipi? Ili ninapo hata nikienda kuomba msamaha niwe najua kosa langu. Mpaka sasa hivi sijajua kosa langu.
you can say kwamba labda jamani nilipitiliza kuchekesha Tanzania tuna.
Sijapitiliza.
Hujapitiliza kuchekesha?
Sijapitiliza. Sijapitiliza. Kwa sababu okay, niambie kuna joki hii umefanya imepitiliza.
Anyways, labda this is your time, you're shining. So unaweza ukafanya jambo linaonekana vibaya.
Mimi naweza kukutajia joki zote ambazo. Joki ambayo mimi nilikuwa naona labda Watanzania ndo wangeniattack. Nilimwambia Dr. Tulia kwamba bunge limekaribia kufungwa, yeye kaandaa marathon. Isije akawa anataka kukimbia na hela za kiinua mgongo cha wabunge.
Hiyo nayo ulikuwa kwenye utani?
Na Dr. Tulia kaipost kwenye page yake anacheka.
Really?
Sasa Watanzania, mimi hiyo joki nimepiga nikamwambia mama, una taarifa Dr. Tulia ameandaa marathon. Ameandaa marathon alafu nasikia bunge linafungwa sio muda. Kwa hiyo isije kawa anakimbia na hela za kiinua mgongo cha wabunge. That is a joke. Kwa sababu mimi Tulia alikuwa amenialika marathon, pia ilikuwa ni sehemu ya kufahamia watu kwamba kuna marathon ya Mheshimiwa Tulia.
Yeah, that was a joke. Na ulienda kwenye marathon?
Nimeenda kwenye marathon, mimi nimerudi leo.
Ah, ndio maana jana hujaja. How was it though?
Madam Tulia amefanya, nadhani sasa hivi kwenye taifa letu Tulia marathon ndo marathon namba 1 nchini.
Very popular, very popular.
Tulikuwa na Diamond Platnumz, alikuwa na best performance ever, Rayvanny, Zuchu, D Voice, Abby Chams.
Zuchu, Abby Chams.
Yes.
Abby aliimba tofauti kwa watu aliattack pia, lakini kwa sababu nafikiri alikuwa ametoka kwenye kukimbia.
Sasa mimi siwezi kumwongelea Abby kwa sababu sijui kuhusu muziki. So wanaojua kuhusu muziki ndio watajaji.
Asa mtu katoka kukimbia, alitaka imbeje?
Mimi sijui hata kinachoendelea. Kwani aliimbaje? Mimi nilikuwa naomba nilienjoy. Sasa hayo mengine mimi sijui. Mimi ndo nilokuwepo Mbeya na nilienjoy. Mlokuwepo Dar ni ya kwenu.
Kweli?
Yes. Binafsi kwa kuwa nilikuwa labda kwa kuwa na mimi nilikuwa nimetoka kukimbia tukaa kwenye tempa saa.
Walikuwa mimi nafikiri walikuwa wanategemea Abby Chams to perform like she's at the BET Awards au the Grammys. Walitaka vile anavyoperform au wanavyomuona kwenye video awe kwa sababu it was part of the entertainment.
Ila kwa sisi ambao tulikuwa tunakimbia tumeenjoy. Yes, yes.
Ila Watanzania wa sasa hivi wanagubu.
Unajua mwisho wa siku iko hivi Diva. Diva.
They say everything, they talk about everything.
Diva, wewe unajua, wewe ndo unajua future ni kitu ambacho anakiona mtu. Yaani future ya Diva, hata kama mtu unaishi naye ndani, huwezi kuona future ya mtu.
Always.
Future ni kitu ambacho anakiona wewe mwenyewe na Mungu.
Na Mungu mwenyewe anapanga.
Nasema kwa si binadamu ni wewe mwenyewe. Kama wewe ndo unaona future, ina maana mtu mwingine hawezi kujua future yako. So hapo katikati Usikubali mtu ambaye haharibu kitu ambacho hajui mwisho wake. Wewe unajua mwisho wake.
Kabisa.
So sometimes mtu anaweza kuattack, just relax. Sababu kuongea ni moja ya kazi ya kinywa. So ukitaka watu wasiongee pia, kinywa kitakuwa hakina kazi.
Neno.
Lavidavi.